Beneficial amekuja Arusha kwa ajili ya kuja kupiga show yake ya Simama Live Comedy na ameifanya, imefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Lakini kingine cha tofauti ni kwamba kwa mara ya kwanza amempandisha mama yake kwenye stage. Mama, habari ya leo?
Nzuri, habari.
Salama kwema.
Kwa mimi naitwa Brenda Mbrikaria. Leo nimevutiwa kupanda jukwani kwa sababu ameniita, na pia vile vile siku zingine nilikuwa nakosa nafasi ya kuja kupanda jukwani, ila leo nimepata nafasi zaidi, kwa hiyo nikaona nije nipande.
Ushawahi kumfundisha mtoto wako uigizaji? Kwa sababu pale mbele amesema kwamba wewe ulionyesha kwamba na wewe pia ni mwigizaji pia. Umefurahisha watu pia.
Licha ya kumfundisha, hiyo ipo ni ya kwetu. Ni ya kwetu. Anayo, ilikuwa iko kwake, na nilitamani nijue kama na yeye anaweza. Kuna siku nikagundua kwamba anajua na nikajisikia furaha kwamba ni comedian, ni mwigizaji. Lakini sikumfundisha ni ile kukaa kabisa nikamfundisha, ni automatic tu imekuja.
Okay, tangu ameanza comedy, labda kabla ya kuanza comedy, ulishawahi kumkataza kumwambia bana achana na comedy nenda kwenye kitu kingine?
Hata siku moja. Na siwezi kufanya hivyo kwa sababu ni kitu ambacho mimi mwenyewe nakipenda na natamani afanye vizuri zaidi hapo anapofanya.
Kitu gani ambacho amekifanya sasa hivi ni kikubwa kabisa ambacho we kama mama yake unajivunia tangu ameanza comedy?
Kitu alichofanya kizuri ni kufanya bidii ya stand up comedy. Anafanya bidii, ndio maana na mimi napenda. Najivunia kwamba anafanya vizuri, anajulikana na watu wanamkubali.
Kitu gani ambacho labda pengine kishawahi kukuchukiza sana kwenye momenti zake za kufanya comedy kikakuumiza ukamuonya kabisa ukamwambia achana na kitu hiki?
Hakuna kitu nilichoona kibaya amefanya. Sijaona.
Mambo vipi mzee?
Yetu yetu Bablide.
Fresh baba.
Haikatai.
Haikatoki.
Haikatox.
Tunaona kwa mara ya kwanza kabisa umefanya show yako hii ya comedy kwenye stage na hujawahi kuifanya. Hebu tuambie ilikuwaje?
Tunamshukuru Mungu, Simama Live Show imefanyika Arusha, ni stand up comedy show, imetisha sana. Nashukuru watu wa Arusha. Arusha is ni nyumbani na nimejisikia amani sana na nina furaha kinyama. Kwanza kabisa wamekuja watu wa Arusha, lakini amekuja pia mamangu na nimefanikiwa kufanya kitu hichi mbele ya mamangu, mama yake Chalia Ara, Chalia Chup. Mimi mara nyingi hata kabla sijapandaga huku nilikuwa nafanyaga na namuoneshaga kabla sijaenda kufanya. Kwa hiyo hapa alichokuwa nakiona ni kitu ambacho nimefanya improvement tangia day one naanza kufanya hichi kitu. Kwa hiyo mimi nimejivunia siku ya leo na kiukweli sina maneno mengi mengine ya kuzungumza zaidi ya kumwambia namshukuru na nampenda, haikatai.
Haikatoki.
Babli.
Au sio?
Ndio dinki.
Yeah. Poa.
Hamna dada.
Wachaga, Yesu akutane na Wachaga. Mchaga anaona fursa tu. Yesu amekuja huko anatoka zake anatembea. Kabla hajaongea tu nifuate. Karibu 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 babangu. Unakuja ngapi leo? Ambia hapana, mimi ni Yesu, nimeamua kukufuata, ili tumfuate, nifuate zaidi mimi. Unasema ngoja nifunge duka mara moja. Anafunga duka. Kwa hiyo sikiliza vijana, huo mzigo upo. Huko tunakwenda huo mzigo upo. Wanatanguliza hela. Sasa Yesu akose njia atue Chuga. Akutane na majaliwa unga kule chini. Wajuba wamenyuti tu hivi. Anatoka huko. Vijana sasa hizi bonga basi chap chap nyingi ni gani asee? Oye. Chani unamwelewa huyu dingi? Ambia asee. Mimi yani hata simsomi chali yangu ni nini bana asee. Ona uioneshi.